Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika kipindi cha wito wangu ambapo hivi leo tuko na Father Lui atatuelezea safari yake ya wito, changamoto alizopitia mpaka sasa anatimiza miaka 75 ya upadre na miaka 105 ya kuzaliwa. Karibu uwe pamoja nasi mpaka mwisho.
Wito wangu ulianzia pale mjomba wangu alikuja kumsalimu baba, na baba akaniuliza nataka kwenda seminari. Nikamwambia ndio. Siku moja nimeenda misa ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi. Baada ya misa yule mjomba akanikumbusha, kwa kuwa ulisema unataka kwenda seminari, wale kule wanaandikwa. Nikakimbilia pale, nikaenda kusimama kwenye mstari. Kwa kuwa nilikuwa mdogo kuliko wengine wote, nilikuwa na miaka 11. Nikaulizwa maswali nikajibu vizuri. Padre alitia shaka, akanipeleka chemba, akaniuliza maswali nikajibu barabara, akaniandika. Basi ndipo wito wangu wa kwenda seminari ulianzia hapo. Bila shaka naliishi kama wengine wao wote. Tulikuwa vijana 40. Wengi walifukuzwa kwa sababu ya kunywa pombe. Mimi sikuwa mnywaji wa pombe hata siku moja. Kwa nini? Labda jambo hilo ndilo liliniepusha. Wana wenzangu wote wakienda wanaenda kunywa pombe, wakirudi wakisikiwa wananukia pombe. Mimi hata siku moja sikupatikana hiyo. Kwa vile nikakaa seminari mpaka nilipopata safari yangu. Kabla ya kupata upadre, askofu hakuwepo, tukapaswa kwenda mpaka Kondoa Rangi, mpaka Dodoma. Huko Dodoma tukasafiri mpaka Kondo, mpaka Tosamaganga, tukapatia ushemasi huko. Baadaye tukarudi kwa sala siku ya 8 au siku ya 7, tukapelekwa Kondoa Rangi, na yule yule pale aliyetupa ushemasi akaja pale na gari yake asubuhi na mapema saa 5 tukasoma misa ya wapadre, tukapata upadre. Kwa hivyo mimi nilipatia Kondoa Rangi. Sasa hivi pale tulipopatia upadre ni makao ya Askofu Mfumbusa. Kesho yake tumepata upadre. Mdogo wangu Padre Apolinari alikuja na rekta wa seminari pamoja na baba yangu. Tukarudi, tukaja nyumbani, tuendelea kukaa seminari miezi 6 zaidi. Baadaye mwaka wa 51 nikapelekwa Masati, ndipo parokia yangu ya kwanza. Kakaa huko miezi 3. Baadaye nikaletwa Ushimundu miezi 3. Baada ya miezi 3 nikarudi seminari ndogo ya St. James Baada ya mwisho wa mwaka nikarudishwa Kishumundu. Baadaye nikaenda Kirua Vunjo, nikaa huko miaka 2. Nikaondoka Kirua Vunjo nikaja hapa mjini Moshi, nikakaa na wazungu miezi 9. Nikarudi tena Kirua. Kutoka Kirua nikapelekwa Mkuu, ambapo nimekaa miaka tangu mwaka 55. Nikakaa pale kama wakili paroko miaka 5. Baadaye nimekuwa paroko. Nilipoondoka hapo nikapelekwa, nilipelekwa kama paroko, nikaomba nisiwe paroko, nikawa wakili paroko. Tukakaa vizuri na huyo padri. Nimekuwaje nimekuwa paroko? Alafu nikaomba kuachishwa paroko, nikawa wakili paroko. Baadaye nikaenda kuwa mwalimu Singachini, nimekaa hapo kwa miaka 7. Baada ya miaka 7 nikarudi nikapelekwa St. James paroko, nani mkubwa rekta wa seminari. Ingawa nilimkatalia kabisa mkubwa wangu, lakini akaniambia nikae. Baada ya miaka 2 nikarudi tena nikawa paroko wa Kishumundu miaka 10. Baada ya miaka 10 nimerudi Samanga ambapo nimekaa miaka 22. Baada ya kukaa na maparoko 5 nikaja hapa Longo na niko Longo mpaka leo. Askofu wa Iringa ndiye alinipa upadirisho, anaitwa Beltramino, ameshakufa bila shaka. Nyingi changamoto ni nyingi nyingi sana, na nyingi za binafsi, kwa hivyo hazieleweki, lakini kwamba mtu anashawishiwa namna nyingi sana na Mungu, lakini mara ashindwe mara ashinde. Kwa hivyo hizo changamoto hizo ziko, na siku zote ukimwomba Mungu anakusaidia. Kuna wakati nilipata taabu kubwa sana, nikamwomba Mungu, kweli akaniondolea. Kidogo ningefungwa, kwa sababu tulianzisha basi moja la Kishumundu, Mimi nilikuwa Barsa, na ukiwa Barsa matokeo mengi yanatokea, lakini Mungu alinifanya nikaondoka salama. Swali gumu hilo, lakini kusema kwamba kuna kilichonifurahisha sana sikumbuki, kuna kilichoniudhi sana ni vingi, lakini naweza kusema kwamba ukimtumainia Mungu, ukimlilia, anakusaidia. Na matukio hayo sio machache, ni mengi ambayo Mungu anakusaidia katika kumtumikia Mungu, anakusaidia. Na mara nyingi nimemwomba sana Yesu akanisaidia katika shida nyingi nilizozipata. Ni Mungu tu ndiye anaziwezesha. Mama Maria mara nyingi alinisaidia, nimemwomba na kweli amenisaidia, na hata mpaka sasa namwomba, ananiombea kwa mwanaye. Kwa hivyo kitu kilichonifurahisha kabisa sikumbuki, ila nafurahi kwamba mara nyingi nilipopata shida nikamwomba Mungu, alinisaidia nikachopoka. Kwa vijana wanaotaka kuwa padre, sisi kwa wakati huu, kwa sababu nchi yetu ni changa bado, tunawahitaji vijana wajitahidi sana kujielimisha. Kujielimisha kunatakiwa sana, na sisi ni vijana ambao tunadaiwa tuwe na ujasiri, kwa sababu bila ujasiri hatuwezi kufika mahali popote. Tuchukue mfano, anayetaka kuwa tajiri ni lazima ajinyime mambo mengi. Hawezi kuwa anatumia mali yake ovyo, hawezi kuwa tajiri. Na katika upadri tunaweza kuulinganisha kama lengo la kuwapeleka wengine kuwa watakatifu. Sasa hatuwezi kuwapeleka wengine kuwa watakatifu ikiwa sisi si watakatifu. Kwa hivyo hatupati kuwa watakatifu, ni lazima tujitahidi. Kuna vipawa vingi sana tunahitaji. Kwa mfano, watakaokuwa viongozi katika vyuo vikuu, sio kila mtu anaweza, ni yule anajitahidi. Sasa tuweze kuinua hii nchi yetu, ni lazima tujitahidi kuwa na vipawa, si vipawa lakini kuna vitu vingi ambavyo tunavinunua ambavyo tungeweza sisi kuvitengeneza. Hatuwezi kununua kila kitu, lazima sisi tujitahidi kwanza kuvifanya. Tunataka Tuna vipawa kama mfano kama botanist. Mtu akitaka kuwa botanist lazima ajue sana miti mingi, lakini huwezi kujua miti kama hujitahidi. Naona tungetakiwa karibu kila mti uliopo hapa tujue jina lake. Mimi mwenyewe nimekaa hapa hata kuniuliza jina hili kwa Kilatini, kwa Kibotani, nafahamu ni mti, lakini huku tuendako lazima tuwe na wataalamu wa miti, wataalamu wa anga, wataalamu. Sasa mtu akitaka kuwa mtaalamu ni lazima ajitahidi. Tunahitaji kabisa, nchi yetu hii haiwezi kuinuka kama sisi vijana wa sasa hatujitahidi kufanya bidii, tuwe na madigrii, tuwe na digrii. Kwa mfano, ingekuwa mimi askofu nikisema kila mtu, kila padri anayetaka kuwa padri lazima awe na digrii moja au mbili, kwa sababu watu wengine wote watakuwa na madigrii. Sasa wewe unakaa pale unasikia wananong'oneza, najua yule ana kipawa, najua yule hana, najua huyu. Huku tuendako ni lazima tuwe na digrii nyingi tuweze kuinua watu wetu. Kwa kweli najuta vingi sana, vingi kabisa. Mtu nasema ungenirudisha kijana na nibaki na akili hii niliyo nayo sasa, ningefurahi. Lakini kurudi kwa ujana bila akili niliyo nayo sasa hivi sitaki. Lakini tuseme huko tunakoenda tutahitaji vijana ambao wanajitahidi kuwa na vipawa fulani, na tunaweza kuvipata kama tukijitahidi. Jitihada ni lazima. Hatuwezi kuongoza watu kama hatuna jitihada, hatuwezi, watatucheka. Lazima tuchukue ule ushauri ambao Nyerere alisema, mtu kadiri anaenda juu anafanana na mtu anaenda mlimani, kadiri anapanda ni kadiri anaona mbali zaidi. Kwa hivyo jitihada ni lazima. Tulikuwa kwa mfano tajiri ingawa na mali, lakini hachezei hiyo mali yake, haichezei. Na upadri ni kama utajiri. Huo utajiri ukichezewa haufiki mahali. Hebu fikiri padri ambaye anakunywa sana, analewa, anatuletea aibu bongo. Kwa hivyo lazima mtu ajikaze, asinywe sana. Akinywa anywe kiasi, na kule kunywa kiasi ni jitihada. Nimetamani sana kuandika kitabu, lakini naona kitanigharimu sana. Kwa hivyo Tunahitaji, kuna vipawa vingi tunapaswa kuviinua. Pesa nyingi sana tunapeleka nje ambayo tungaliweza kunani. Kwa mfano, hebu tuko upande wa afya. Kuna wazee wetu walifahamu madawa yaliyowasaidia. Wazungu hawakuwepo, lakini walikuwa na madawa ya kienyeji yaliyosaidia. Ni yale madawa, si yale maneno matamu ya nani, ni zile dawa zake. Sasa hizo dawa, kuna dawa nyingi sana za kienyeji ambazo zingetuponya. Nakumbuka kuna kule nani, kuna kidole kinauma, wazungu wanapasua, lakini wakina mama wana majani fulani wakichukua wakinyunyizia hapo kinapona mara moja. Ni Mungu anatoa. Mimi sikuwa na shida kwa upande wa wazazi au familia. Baba alifurahi sana kwamba nimekuwa pale. Mimi sikuona, lakini yeye alichunga sana upande wangu. Naweza kusema baba kwa upande huo alinitawala sana. Alinifanya kwa mfano niende misa kila siku, alinifanya niende, siwezi kukosa baraka, siwezi kufanya. Baba alikuwa hodari sana, na alijua kwamba tuseme kama ningekosa baraka siku atajua tu, hata yeye mwenyewe kama hakwenda. Na kwa hivyo kwa upande huo baba alinitunza sana. Kwa hivyo wazazi wana maana sana kwa mtu. Mashauri wafuate yale Mungu anawataka, sio mashauri ya wazee wao. Wafuate Mungu anataka nini. Mungu akishakupa wito, basi anakupa pia majibu kama anavyotuambia. Usiogope kwamba utasema nini. Roho Mtakatifu atakusaidia, atakusaidia mradi wewe unamuomba kwa moyo wako wote. Ukimwomba kwa moyo wako wote atakupa majibu mazuri mno. Wito ni wa Mungu na Mungu ndiye anautunza, na ukijikaza anakusaidia hata mahali penye hatari sana, atakusaidia buti. Nafuata, nafurahishwa na jinsi Mungu ameniwezesha mpaka sasa. Amenitunza, naweza kusema amenisaidia, sina ugonjwa unaoniumiza. Kwa hivyo hiyo ni shukrani kubwa ambayo napaswa kumpa, kwamba pamoja na kwamba amenipa maisha marefu, pia amenikingia maumivu mengi ambayo yanawapata wengine, lakini Mungu amenikingia magonjwa, amenikingia maradhi, amenifanya nakaa bila kuumwa. Ni baraka kubwa sana ambayo Mungu amenipa.
Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, kwa jina anaitwa Gilbert Mushi na nyuma ya kamera yupo Charles Klati. Ni kama ulivyosikiliza, hiyo ni historia ya wito ya Father Lui Shayo, ambapo ametuelezea toka mwanzo kuanzia kwenye familia mpaka alipopata daraja ya upadre Na baadhi ya changamoto. Tunakusihi usiache kufuatilia vipindi vinavyokujia zaidi na usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Asante na nikutakie siku njema.